Amepita kwenye mikono yake akiwa Stellenbosch. Ukiangalia mtu kama Anicet Oura amepita kwenye mikono yake kipindi akiwa Stellenbosch pale, lakini pia ukiangalia labda huyu Loemba pamoja na Gue, wao ndo hawajapita kwenye mikono yake, na goalkeeper pia hajapita kwenye mikono yake, lakini kocha amejiridhisha, ameona huyu anafaa kimbinu, kiufundi, kila kitu, sababu kocha yeye ndo anajua matumizi ya mchezaji, tena vipi kumtumia huyu mchezaji.
Yake.
Sasa of course Dula anamuelewa kwa sababu Dula ni tactician. Dula anajua sana kuongea ufundi, anajua sana ku keep records, alafu anajua sana kwenda na takwimu na data. Lakini mimi nakwambia utofauti wa hao wachezaji huko walikotoka, inawezekana labda walikuwa hawana namba bora. Inategemea labda ligi ilikuwa pia namna gani, ushindani pia labda ulikuwa namna gani na vitu kama hivyo. So to me, nafikiri kwangu mimi nilijaribu kuweka tu record sawa kwamba Libasse Gueye atakuja kuwashangaza, atakuja kuwaonyesha, na aliwashangaza dakika chache alizocheza pale dhidi ya Esperance Tunisia. Watu wakachukua labda masiara, wanaanza kuchambua kamba ya kiunoni, wanashindwa kuchambua uwezo wake na performance ambayo anayo.
So performance.
Siku ya jana amepewa nafasi ya kucheza dakika zote. Anaenda kuwaonyesha baadaye mara baada ya kufunga goli. Haya, angalieni shanga. Angalieni sasa.
Akafungua pale.
Haya, anaambia sio hii, ni Mungu.
Ni Mungu. Alionyesha mkono juu.
Ni Mungu. Anasema ni Mungu tu ndo anafanya mimi nifanye vizuri, msisi labda huku kiunoni labda naweka kamba, labda nguvu za giza na vitu kama hivyo, lakini ni utamaduni wao.
Ni Mungu.
Tuachane na yote hayo. Performance ya Simba jana imewarudisha Simba kwenye furaha kidogo, kwa sababu Simba kwa muda mrefu sana hawajacheza mpira wao ambao tuliuona jana. Yaani tangu Simba Patrick Aussems, Simba Sven van der Broek, ile Simba anacheza kwa kujilinda na kwa kujihami, lakini anashambulia kwa kushtukiza. Lakini hii Simba ambayo tumeiona jana inategemea pia na ubora wa wale wachezaji waliopo, kwa sababu wewe angalia namna ambavyo Libasse Gueye alikuja kubadilisha atmosphere nzima ya mashabiki wa Simba, kwa sababu Simba ilikuwa na wachezaji ambao tayari wameshazoeleka. Elie Mpanzu, mabeki wa timu pinzani wameshamzoea, wanampiga kiatu, wanajua namna ya kukaba njia zake, wanajua namna ya kumwingia maungoni. Lakini Libasse Gueye lenyewe lina nguvu. Ukiingia maungoni unaumia mwenyewe. Yaani pambana na tembo lile, hangaika nalo, utampiga kiatu, utaumia wewe, atanyanyuka, atakufunga. Anaondoka na watu wawili watatu. Alipiga kevu ya kwanza ikakataa, ile ya pili nakubali, piga kevu aliizungusha nyuzi 90, mpira unajaa kambani pale. Sio, unaelewa? Na yule Muntari kumfunga sio rahisi, lakini Libasse Gueye alipiga kwenye engo ya mbali akafunga ile goli. Alikuwa anamwekea Kibu Dennis kila muda, Kibu afungi. Baadaye akaona napoteza tu muda, akajaribu ile pale, lakini tazama performance ya Libasse imekuja kurudisha vipi imani kwa wanasimba, kwa sababu walikuwa na wachezaji wazuri, Elie Mpanzu, sijui Joshua Budo Mutale, Kibu Dennis, wote wale walikuwa wameshaanza kuporomoka na kudorora viwango vyao.
Of course.
Yaani wanakuwepo kwenye mechi alafu wanashindwa kuamua mechi ya Mtibwa Sugar, yani mechi ya Fufuni, sijui mechi ya wanacheza na wale Mwembe Makumbi, sijui na Azam. Yaani huoni kama timu inahitaji kufanya kitu, lakini umeona utulivu wa Chama Clatous, umeona utulivu wa Anicet Oura. Yule Oura sasa ndo watu walimpiga mawe.
Na mimi nataka nije hapo hapo kwa
Wachambuzi wamekaa huko wakaanza kusema bwana Anicet Oura huyu kule alikotoka kwanza ni miezi 4 hajacheza, alikuwa ni majeraha, ana majeraha anamsumbua na vitu kama hivyo.
Majeraha.
Kwa hiyo akifika Simba hataenda kuwasaidia moja kwa moja, itabidi waanze kumfanyia program yake maalum ili ajiimarishe awe fiti na vitu. Sasa yule wa jana aliocheza ni nani? Baadaye wachambuzi wao wakaanza kumsifia tena Anicet Oura kwamba Anicet Oura anaenda kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Ni mtu kweli kweli Elie Mpanzu.
Lakini mwanzo watu walisema kwamba oh, majeruhi anamsumbua, oh, mchezaji wa kawaida. Hakuna mchezaji wa kawaida ambaye alicheza ASEC Mimosas mbele ya kina Pacome Zouzoua. Alikuwa anacheza yeye na Aubin Kramo, alafu juu alikuwa Stephane Aziz Ki. Pacome anatokea benchi pale, alafu mshambuliaji alikuwa ni Karim Konate. Sasa hivi anacheza Red Bull Salzburg ya pale ambayo alipita pia bwana mdogo Erling Haaland. So unapokuwa unajaribu kuchambua, kwanza hebu dig information zako 100%. Hebu hakikisha una 100%. Umemwona jana kama ni kitu ambacho labda anakikosa kwa sasa hivi ni ule utimamu wa 100%.
Lakini hata chemistry.
Lakini kwa nini kocha alimpa dakika zote pale azime? Ni kwa sababu alikuwa anataka aweze kuregain ile momentum yake ambayo pengine ilipotea kwa muda mrefu. Akaanza kugain momentum pale, akaanza kugain confidence, anaingia kwenye box, anaondoka. Niambie mchezaji gani aliyokuwa anaingia kwenye box la Mashujaa zaidi ya huyu mchezaji?
Of course hakuna.
Anicet Oura. Oura peke yake alikuwa anaingia. Anaingia anapiga cross, hakuna watu, na alikuwa anawachekecha.
Na kuwachekecha zaidi pia.
Ananikumbusha yule Miquissone au Emmanuel Okwi, namna ambavyo alikuwa anawakita katikati pale.
Huyo Oura?
Aina yake ya uchezaji. Jamaa alikuwa anapenya katikati, anawapindua watu wamelala huyo. Yani alikuwa ana uwezo kukupiga chenga ya mwili.
Of course, kutingisha hiyo.
Ukidondoka huyo hapa.
Ana huo uwezo hapo.
Simba amepata mali kweli kweli.
Eight yake, dribbling zake ni bonge moja la dribbler. Na wazee wa zamani walikuwa wananikumbusha, wanasema kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Malota Soma Ball Juggler. Malota Soma Ball Juggler ndio ile pale. Sasa wanasema Friji Bovu unajimaliza. Sasa mimi siwezi kukaa na vitu.
Simba wamepata mali hasa.
Mali ile pale. Mali ile pale kaka. Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura watakuja kuwashangaza watu.
Miongoni mwa kitu kingine ambacho nimeona leo umezungumzia ni kwamba
pale tumemuona akiwa haja train na timu. Na hajapata muda wa kufanya mazoezi na wala hata ule wakati ambapo kocha anatengeneza zile patterns, anatengeneza mbinu na mifumo, kwa maana kwamba sasa anatengeneza chemistry na vitu hakuwepo. Yani ametambulishwa afanya mazoezi siku ya kwanza, ya pili anaingia kwenye mechi. Kwa hiyo bado hajaweza kupata maelekezo sahihi, ingawa ameshawahi kufanya naye kazi. Ndio maana kocha alimwamini akamwambia, bwana mimi nimewahi kufanya kazi na Stellenbosch.
Nakuamini.
Chukua jezi nenda kacheze na kuamini. Ameenda pale kwenda kuprove watu. Hajafunga, lakini tazama hata magoli aliyofungwa eti watu wanasema labda jamaa sio hatua ya assist nzuri, hafungi, lakini angalia mchango wake katikati ya uwanja, namna ambavyo ana cover distance kubwa uwanjani, work rate yake. Unapokuwa unakuwa na work rate kubwa, maana unapo cover distance kubwa uwanjani, unawafanya watu wengine wafunge kwa uwepesi.
Sahihi.
Nakupiga kofi bana.
Nimekuelewa.
Hapo sawa. Bado na kazi ya jicho na wewe.
Naona
Ni kama vile umetumwa. Mimi naongea vitu vizito hapa.
Mizimu ya Anicet Oura ni kama imepanda hivi.
Si ndio sasa unashtuka, yani unashtuka. Unajua mlishasahau Simba nyinyi. Budo Mutala anakosa mipira, anaruka juu.
Dese Mukwala.
Dese Mukwala na yeye ndio hivyo tena. Haya. Budo Haya wanaume hao hapa kazini.
Mali hizi zimekuja.
Kwa hiyo anapokuwa analainisha, anapokuwa anapiga watu vyenga pale, kuna watu wanachukua nafasi. Kwa sababu unapokuwa unampeleka beki, mabeki kama wawili wanaanza kukumacha. Fikiria wewe wameacha mwanya kule, kuna Chama kule juu. Wameacha mwanya kule, kuna mtaalamu yule kule labda Libasse Gueye. Nyie hii Simba ya maziwa na asali kama vile imeanza kurudi, na kama hawa wachezaji watatunzwa vizuri na watalii watawekewa ulinzi.
Biriani
Shida ya Simba ni moja. Mchezaji anaweza kawa mzuri sana msimu mmoja, msimu unaofuata Simba okay.
anapromoka.
Kila siku ni sherehe. Wachezaji wanapata uhuru, wanaanza kuwa na watoto wa kike, wanaanza kuwa wanaanza kulewa. Mwisho wa siku wachezaji wanapoteana. Lakini Simba wanapaswa kutengeneza msimamo na mikakati yao. Wachezaji wote wapya lazima wawekee misingi na misimamo. Mchezaji akifanya makosa anasimamishwa miezi miwili, anafungiwa, analipa fine kama alivyofanyiwa Imam Ashur. Lakini Simba usiwaachie wachezaji, kwa sababu hawa ni wachezaji quality ambao wanaweza wakachukua ubingwa wa ligi hawa. Hawa wanaweza wakasumbua watu. Hata Esperance wewe utaona juma ngapi hapa Jumapili.
Sawa, Pascal, Sawa, ni kweli kwenye hiki kikosi ambacho kimecheza juzi dhidi ya Mashujaa, kwako Elie Mpanzu anaanza benchi mechi dhidi ya Esperance?
Wanakutana wakati mwingine mgumu.
Ukisema upange kikosi.
Hapana, Elie Mpanzu atacheza. Elie Mpanzu atacheza. Unajua watu wengine mpira hawajui.